Kwa nini tunafanyiwa jambo hili? Sijui kama tumeshafikiria kwa nini kila mwaka tunafanya ibada kama hiyo tunapoanza mfungo mtakatifu wa Kwaresma. Kumbukeni maneno nitakayokuwa nayatamka wakati ninakupaka majivu. Mwanadamu, kumbuka huu mavumbi na mavumbini utarudi. Ibada hii inatuhimiza kitu kimoja: tufanye kile ambacho hatutaki kukifanya kawaida, kufikiria juu ya ufupi wa maisha yetu. Sisi tuko vumbi na mavumbini tutarudi, na hatuwezi kujua kipindi kwa kirefu gani kitakuwepo wakati tukiwa hai. Inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwaka, inaweza kuwa miaka, lakini kwa vyovyote ni kipindi kifupi, na hatujui kitaisha lini. Na kwa kuwa hatujui kitaisha lini, ni kuwa kweli watu wenye busara ndogo sana kutoweza kufikiria kitakachotokea baada ya maisha yetu. Maisha yetu ya hapa ni ufunguo wa maisha ya baadaye. Tutafungua mlango gani tutakapokuwa tunazaliwa kwa mara ya mwisho? Tumezaliwa mara ya kwanza tulipotoka tumboni mwa mama na tukaanza maisha, na tutafungua mlango wa pili baada ya kufa kwetu kwa kuingia katika uzima wa milele, lakini utakuwa uzima wa utukufu au uzima wa laana. Ni juu ya kila mmoja wetu. Na sasa ufunguo ule utakaofungua ule mlango uwe wa utukufu kwa Kristo au kwa laana kwa shetani, ni upo katika matendo tunayoyatenda kila siku ya maisha yetu. Kitu ambacho sisi tunafikiria kwamba naweza kuishi sasa hivi, naweza kufanya chochote kile, niamue kilicho chema, kilicho kibaya, shida iko wapi? Wote wanafanya hivyo, ndio mtindo wa maisha, ndio hivyo na vile. Kuna maneno mengi tunayoyafanya kuweza kuua dhamiri yetu isiweze kutukumbusha kwamba maisha yanaisha, na yatakapoisha yataishije? Mlango gani utafungua mlango wa milele? Jambo hilo, kwa hiyo ndio sababu kila mwaka kanisa linasisitiza kufanya jambo hilo, hata kama huu mzima, hata kama huu mdogo, hata kama huu mtu mwenye afya tele, ujue ya kwamba wewe binadamu huu vumbi na mavumbini utarudi. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, ndio tutakapokuwa tunawekewa majivu kichwani, tujiulize kama mimi ninafikiria kweli juu ya mwisho wa maisha yangu, utakuwaje baada ya maisha yangu? Kwa sababu kama usipofanya hivyo, hata mfungo huo wa Kwaresima utapita kama mfungo mwingine wote ule. Utakuwa unapita hivyo hivyo bila kuona kwamba Mungu yupo karibu nawe akiwa anakusindikiza katika matendo yako ya kila siku, na katika matendo hayo ndipo unapojiandaa katika maisha ya milele. Ndugu zangu, kweli sisi tukishaanza kufikiria juu ya ufupi wa maisha yetu na kweli tunaingia ndani ya moyo wetu, hakika mambo yanaweza kubadilika. Lakini tusipofanya hivyo, hata yale mazoezi tutakayokuwa tunayafanya ili tujaribu kuyaelewa vizuri anachomaanisha Yesu, hata kama yale mazoezi tutakayokuwa unafanya hayatakusaidia kubadilisha kiini cha maisha yako, kitakuwa kitu cha nje, hakitakuwa kitu cha ndani, hakitakuwa kitu ambacho kinabadilisha malengo na makusudi ya maisha yako. Tumesikia Yesu hapa akitupatia mifano mitatu ya kufunga, kusali na kutoa sadaka. Na sisi hata katika mfungo huu mtakatifu labda mambo mengine tutakuwa tunayafanya, lakini Yesu anasisitiza kuna namna mbili ya kuweza kufanya hayo. Uyafanye kwa nje, ufanye kwa ndani, na unachokifanya unakifanya kwa sababu ya uhusiano ulionao na Mungu na Upendo ulionao kwa Mungu na moyo wa shukrani ulionao kwa Mungu, fanya kwa ajili hiyo. Yawe makubwa, yawe madogo, usijali. Kilicho cha msingi, kuza upendo na uhusiano ndani ya moyo wako na Mungu. Na ndiyo sababu sasa nitawasomea sala ya Baba Mtakatifu. Nimetafsiri, iko katika Kiingereza, alichokifanya, alichokitoa kwa ajili ya mfungo mtakatifu ya mwaka huu. Angalia, hasemi mambo ya ajabu sana. Ufanye nini ufunge mambo ya ajabu sana? Umsikilize. Funga mazoea ya kuumiza watu kwa maneno yako. Funga mazoea ya kuumiza watu kwa njia ya maneno yako. Funga kuwa mtu wa huzuni na uwe mtu wa shukrani. Funga kuwa mtu wa hasira na uwe mtu mvumilivu. Funga tabia ya kukata tamaa na uwe mtu wa matumaini. Funga tabia ya kuogopa na umwamini Mungu na umtumaini Mungu. Funga tabia ya kulalamika lalamika kila mara na uwe mtu ambaye anashangaa upendo wa Mungu katika maisha yako. Usiwe mtu wa presha kwa sababu ya matukio, uwe mtu wa sala katika mahangaiko ya maisha yako. Funga kuwa na uchungu kila mara na uwe na moyo wa furaha. Funga moyo wa ubinafsi na uwe mtu ambaye anaonyesha huruma na upendo wa Mungu kwa watu. Toa chuki, maangana na malalamiko katika maisha yako na watu, uwe mpatanishi. Funga tabia ya kusema. Fungua tabia ya kuwa msikivu. Hayo yote utayafanya kwanza moyoni, baadaye utayatekeleza. Mengine unaweza kuyapanga wewe mwenyewe, sawa tu, lakini yatokane na uhusiano unaoongezeka na kukuzwa na kukamilishwa, uhusiano na Mungu moyoni mwako. Mengine yote yatafuata kama mtiririko wa macho wa nini wa furaha katika msaada utakaopata katika sikukuu ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.